Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ni the Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101. Kabla yote ningekuomba subscribe channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama unavyojua tupo kwenye mtiririko wa kile kitakachofanyika huko Louisville, Kentucky. Sherehe ya Bolambo ya Bana ba Bolambo itakofanyika Louisville, Kentucky mwezi Juni tarehe 14 mwaka wa 2025. So now hapa tupo online, tupo na kaka yetu ambaye tutakwenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na kile kitakachojiri huko Louisville, Kentucky na amejipangaje. Kwanza first of all, kaka yangu, ningetaka ujitambulishe majina yako, unaitwa nani na unaishi state gani, na vile vile wewe ni mshi nani? Kama kawaida watu wanataka kujua wewe ni mshi nani.
Kwanza kabisa na wasalimu wote. Naitwa Msambia Masudi Lweya. Mimi ni Mbongwe Mshimone Shele, Mshele. Naishi Grand Rapids, Michigan. Yeah, ndo nyumbani hapa.
Oh wow. Brother amesema kwamba yeye ni Mbongwe. Kama mlivyosikia hapo amejitambulisha majina yake, yeye ni mtu wa Michigan. So kaka, tungetaka kujua kwanza kuhusiana na upande wa sherehe, wewe kama wewe umejipangaje na hili tukio, kwa sababu ni tukio kubwa, tukio kubwa sana tena sana. Wewe umejipangaje na tukio litakalofanyika huko Louisville, Kentucky?
Maandalizi yangu ni mazuri sana. Najiandaa vilivyo kabisa. Kama unavyojua hii ni sherehe ambayo ni ya familia tatu: Basango, Babungwe na Bashimwenda, yani familia ya Bolambo. Na ni lazima maandalizi yawe maandalizi mazuri sana. Na najiandaa, nafikiri watu wataona, ambao watakuwepo wataona. Na nihamasishe tu kwa yoyote yule mwanafamilia ajiandae vizuri. Hii ni sherehe yetu na ni mkutano wetu, ni kongamano letu. Inatakiwa tujiandae vizuri na maandalizi yawe ni maandalizi ya hadhi ya juu. Ya mimi kama mimi binafsi nimejiandaa vizuri na nafikiri watu wataona kabisa kwa kila jambo nimejiandaa.
Sawa, tumekusikia kwa kile ulichokisema kwamba umejipanga ipasavyo na umejipanga barabara vizuri sana. So mimi ningetaka kujua hii ni mara yako ya ngapi kushiriki kwenye sherehe kama hizi za Bolambo zinazofanyika hapa USA? Wewe hii ni mara yako ya ngapi kushiriki kwenye sherehe ya Bolambo?
Ndo mara ya kwanza jambo kama hili linafanyika, halijawahi kufanyika, na sidhani kama kutawahi kufanyika jambo lingine kama na hili. Nafikiri sisi ndio tutakuwa wa kwanza kufanya jambo kubwa kama na hili zaidi, na hakujawahi kufanyika sherehe kama na hii ya familia ya Bolambo, ya Basango, Babungwe na Bashimwenda, kufanya kitu kama na hichi. Haijawahi kuwepo, haijawahi kutokea, na nafikiri haitowahi kutokea kama na hii. Hii itakuwa kubwa zaidi, labda sisi wenyewe tena tuandae kubwa zaidi ya hii, lakini hii itakuwa ni sherehe kubwa zaidi. Na yeyote ambaye ule ni mwanafamilia wa Bolambo, yani yeyote ambaye ni Msango, Mbongwe ama Mshimwenda, asipange kukosa, kwa maana sherehe itakuwa ni ya hadhi ya juu sana, na hakutowahi kuwa sherehe kama na hii. Labda sisi wenyewe tuamue kufanya kitu kikubwa tena zaidi kama na hichi. Na pia niwakaribishe tu watu wengine wa familia zingine waje, usipange kukosa kwenye sherehe hii, kwa maana ni sherehe ambayo itakuwa ya hadhi ya juu sana. Nafikiri watu wataona na kila mmoja aje ajionee kwa macho yake zaidi, kwa kuwa ni jambo la kwanza. Tumejiandaa sana na tumefanya maandalizi sana ya hadhi ya juu kabisa. Tumefanya maandalizi ya hadhi ya juu kwa sababu sisi wenyewe tunajua jambo hili ni jambo kubwa na ni lazima lifanyike kwa ukubwa zaidi. Ni lazima tulifanye kwa ukubwa zaidi, sio jambo dogo, na sisi tumelifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kila mmoja aje ajionee kwa macho yake mwenyewe.
Asanteni sana.
I say shukrani sana kaka, shukrani sana. I say kaka amejinadi sana. So bila kupoteza muda, kama kawaida tuna mwanadada wetu mwingine ambaye naye tutakwenda kumuuliza maswali yake kuhusiana na kile kitakachojiri huko Louisville, Kentucky. Kama msisahau kwamba ni mwaka huu tarehe 14 mwezi Juni. So jiandae. So first of all, kwanza tukitaka kujua majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Victorina Bazo, mimi ni Mbungwe Mshekombe, naishi Lansing, Michigan.
Victorina, tukitaka kujua kuhusiana na umejipangaje na umejiandaje kwa hii sherehe itakayofanyika huko Louisville, Kentucky. Nafikiri wewe mtoto wa kike lazima tuambie umejiandaje na kile kitakachojiri huko Louisville, Kentucky.
Naweza nikasema najiandaa kwa vyovyote, najiandaa kwa vyovyote vile ambavyo vitakuwepo kule Kentucky.
Sasa hii hapa ni mara yako ngapi labda kushiriki kwenye sherehe kama hii ya Bulambo?
Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kushiriki Bulambo.
Okay, ni mara yako ya kwanza. So utajisikiaje kwa sababu ni mara yako ya kwanza, utajisikiaje labda kukutana na ndugu zako, marafiki zako, utajisikiaje? Hebu tuambie kidogo, utajisikiaje?
Furaha sana kwa maana yani ni kitu kizuri ndugu kwa ndugu kukutana na kujadiliana, yani kujifunza vitu vingi kuhusu familia yao. Kwa hiyo nitajisikia furaha sana.
Wow. Tunashukuru sana kwa muda wako. Tunashukuru sana kwa muda wako. Ikumbuke kwamba ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3 kama mlivyosikia. Amefafanua vizuri kuhusiana na kile kitakachojiri huko Louisville, Kentucky. So mimi ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3 42101 na kuomba usubscribe channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Sina la ziada. Ciao.